Mwambie jirani yako huyu ni Bwana. Sema tena huyu ni Bwana. Mwambie tena huyu ni Bwana. Yuko mahali hapa.
Yuko mahali hapa.
Haleluya. Haleluya. Jamani, wanaotaka niendelee wainue mikono juu. Najua kuna watu wanataka niendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yule jamaa, sikiliza, yule jamaa akamwambia yule mganga ya kwamba ilizi yangu ndugu imezima tena, huko analia. Yule mganga akamwambia umekosea masharti, nataka nikupe kubwa kuliko ile niliyokupa mwanzo. Mganga akamtengenezea mjusi mkubwa kama ingine, sasa ikawa ilizi kubwa kama mdori, akaondoka nayo ili hema siku 5, alafu iko hapa anatembea nayo, watu wanashangaa, baba fulani ako ni kanini jamani? Hamna, nimependa tu nikavae. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Hey!
Yule ndugu akapata ufahamu.
Ndiyo. Ehe.
Sikiliza nikwambie, akapata ufahamu. Mhubiri mmoja akasema, nyie mlio na ilizi, hebu kazipasue mkaone kilicho ndani. Yule ndugu akapata ufahamu, ilizi yangu inayozimazimaga, ngoja ngoja nikaiangalia. Akaingia chumbani kwa ujasiri, akachana ile bibo kwa imesoma, akaangalia mle ndani. Bwana we, nikwambie alichokikuta, nisikwambie alichokikuta ni ile mjusi amekauka. Akasema, wa
Aha. Why? Kwa nini?
ng'ombe yangu imeenda. Jamaa amekula na kuku nyingi. Alikuwa anamwambia kaniletea kuku yule mweupe umlete hapa, alafu anakuja kuchomoa tu nyoya, anachomoa pap, anamwambia huu nyoya tunatengenezea ilizi. Sasa na kuku yule mwingine, wewe nenda na huu nyoya.
Mbaya eh?
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alipopata ufahamu, aliposikia ya kusema yuko Yesu aliyedhihirishwa kwa ajili ya kuzivunja kazi za Ibilisi, akasema haiwezekani, lazima niende. Akasema hapana, haitawezekana, lazima niende, namtaka huyu Yesu. Ndugu yangu, mtu wa Makondeko, wewe unanisikiliza, Biblia imetuambia ya kwamba yeye amedhihirishwa ili aweze kuzivunja kazi zote za Ibilisi, wala haipo moja itasalia. Sema amen kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ziko kazi za Ibilisi,
Wajinga ndio wali.
wala sisi wala mimi siwezi kunyamaza kwa ajili ya kazi za Ibilisi.
Ndio.
Sema amen. Maana huyu jamaa ametesa watu, alafu anamwambia ndugu, vumilia, vumilia tu, akakaa ugonjwa, vumilia, maana si unajua Bwana, endelea kuvumilia. Sikiliza nikwambie, Mungu wetu sio vumilia, Mungu wetu sio vumilia. Yeye anasema tumepewa mtoto mwanaume ambaye uwezo wa kifalme uko begani mwake. Sema amina kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, sikiliza nikwambie ndugu yangu, popote pale unaponisikia sauti yangu ikinena, najua kuna watu kadha wa kadha, yamkini waliotabisha watu, kuna wachawi mahali walipo, nao wanasikia sauti hii. Sikiliza nikwambie, uchawi si chochote. Sikiliza nikwambie, uganga si chochote. Na wewe uliyeteswa na wachawi, na wewe uliyeteswa na majini, na wewe uliyeteswa na mapepo, sikiliza nikwambie, sio wakati wa kuteswa, maana habari njema iko mahali hapa. Bwana anasema amedhihirishwa ili aweze kuzivunja kazi zote za Ibilisi, kazi za majini, kazi za wachawi, kazi za mizimu, kazi za mapepo, kazi zote ziweze kuvunjwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hapo. Amen.
Ndugu mpendwa unayenisikiliza, yako mambo ambayo umejaribu haiwezekani.
Aha.
Anasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Ni mtumwa wa dhambi. Ndio.
Wako watu wanasema mimi nina dini kubwa, lakini sikiliza, pamoja na dini kubwa, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Pamoja na majumba makubwa, lakini sikiliza, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Lakini shida sio wa Ibilisi, lakini Yesu mwenye huruma anasema, mimi Yesu nimedhihirishwa ili niweze kuzivunja kazi zote za Ibilisi zinazotesa wanadamu. Mimi Yesu nimedhihirishwa ili niweze kuzivunja kazi zote za Ibilisi. Watu waseme amina kwa jina la Yesu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nami niseme neno la mwisho
Aha.
ya kwamba wakati Yohana anahubiri katika nyika, Biblia inasema wako waliokuwako, wako watu ambao walikuwa hawataki kumsogelea kwa sababu anahubiri habari za Yesu, anahubiri habari za ufalme wa Mungu. Na ndiyo kama leo wako majumbani, watu hawataki kusogea kwa sababu tunahubiri habari za Yesu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Yesu peke yake ndiyo mwenye huruma. Haijalishi shetani atakupa mali leo, haijalishi shetani atakupa pesa leo, haijalishi utaona wewe ni mzuri sana, haijalishi utaona kimaisha umeendelea, lakini shetani uko mpango mbaya katika maisha yako. Haijalishi wewe umeficha ficha ya kwamba hapana, akaziwezi kukatoa, ngoja tu niendelee, siwezi kwenda. Lakini sikiliza nikwambie, yuko Yesu mwenye huruma, anasema jamani, wanangu, mimi nilizalishwa ili kuzifunza kazi za ibilisi, kazi za magonjwa, kazi za majini, kazi za mapepo, nguvu za giza, nguvu za wachawi. Anasema mimi Yesu nimedhihirishwa. Sema amina kwa jina la Yesu. Nasema simama kwa miguu yako mahali ulipo.
Message sent.